Mambo vipi mwana ZTV Online? Asante kwa kuendelea kufuatilia ZTV, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi siku zote. Sasa zimepita takriban wiki 2 tangu msanii mpya kutoka katika lebo ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Dvoice Jean, ambaye alitambulishwa na promotion zilikuwa ni nyingi na ni kubwa kwa namna yake, kuhakikisha kuwa Dvoice Jean anaenda mjini na kuhakikisha kuwa zile nyimbo zake zote za kwenye albamu ya Swahili Kid zinaenda mjini na zinaendelea kufanya vizuri katika platform zote za mitandao ya kijamii ikiwa ni YouTube, Boomplay na platform nyingine. Katika sherehe za utambulisho wa msanii mpya wa lebo ya WCB Wasafi Dvoice Jean, tulimwona meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale ambaye alikuwa amevutiwa na kipaji cha msanii kutoka Nyarugusu, hapa namzungumzia Founder TZ. Babu Tale kwenye red carpet alizungumza kuwa yule kijana ambaye nilimtoa mtandaoni soon namleta mjini naye ajulikane. Zimepita wiki 2 na bado Babu Tale hajaongea chochote kuhusiana na swala zima la kumleta mjini Founder TZ. Ikumbukwe meneja Babu Tale yeye pekee ndo alikiona kile kipaji cha Founder TZ kutoka kule Nyarugusu Kigoma, ambaye aliimba anataka kuwa na brand kama Diamond Platnumz, na akasema anamtaka Founder TZ awepo hapa mjini aweze kuongea naye mawili matatu ili ajue wanafanyaje kuhakikisha kuwa wanamfikisha mjini. Na Founder TZ alipofika Dar es Salaam, kitu cha kwanza kabisa aliingia katika studio za Wasafi na wakafanya ma interview ya maana, wakafanya maongezi ya maana, na surprise kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kuwa anamuongezea EP ambayo alisema EP yake itakuwa na nyimbo 4, pia anampeleka shuleni kuhakikisha kuwa anapata elimu. Sasa zimepita wiki 2 bado Babu Tale hajasema chochote, na kiu kubwa ya mashabiki wa Founder TZ, kiu kubwa hata ya Founder TZ mwenyewe ni kuona kuwa ile EP ambayo ameahidiwa na Babu Tale inaanza kutoka na ikiwa imeshakamilika, inachosubiriwa tu ni kuanza kuachiwa nyimbo moja au zitaachiwa nyimbo zote kwa pamoja na kufanyiwa promotion kubwa kama alivyoifanya kwa Dvoice Jean, ambayo tunajua kabisa Wasafi kwenye swala la promotion hawajawahi kuangusha, Wasafi kwenye swala la kubrand kitu hawajawahi kuangusha. Hivyo wamemweka Founder TZ kwanza pembeni kuhakikisha kuwa Dvoice Jean anaenda mjini na nyimbo zake zote zile zinaenda kukick na zinaenda kuhit katika sehemu mbalimbali za platform za mitandao ya kijamii, na ili wasiingiliane na Dogo Founder TZ, pia Founder TZ imewekwa pembeni kuhakikisha kuwa wana ibrand kwanza album ya Swahili Kid ya kwake Dvoice Jean ambayo ina nyimbo takriban 10, na wameanza kuachia video ya nyimbo ya Bam Bam aliyomshirikisha Zuchu, na baada ya hapo wataachia video zote. Zikisha video zote itakuwa ni zamu sasa ya Dogo Founder TZ na yeye kuja mjini. Mashabiki wanataka kujua Founder TZ atatoka lini, Founder TZ nyimbo zake zitasikika lini, au Founder TZ atatambulishwa lini katika lebo ya Wasafi. Ni swala la muda, na ikumbuke kuwa kati ya watu ambao wanajua kupima uvumilivu wa mtu ni Wasafi FM, ni lebo ya WCB ambayo management yake iko serious sana katika kupima uvumilivu wa msanii. Wanaweza kumweka msanii hata miaka 20 au miaka mingapi ili kuhakikisha kuwa wanatoa kile kitu kilicho bora. Je, huyu mtu ni mvumilivu? Huyu mtu ana kiu kweli ya maendeleo au ana tamaa ya kutaka kufanikiwa kwa haraka haraka? Tunatambua msanii Mbosso, msanii Zuchu, msanii Lavalava wamesugua sana benchi mpaka wakaja kutambulishwa, na wamekuwa kutokana na utambulisho waliofanyiwa na kutokana na kupikwa walivyopikwa wamekuwa wakitoa nyimbo zinaiti kila siku. Kwa hiyo katika kupima uvumilivu, lebo ya WCB Wasafi hii naweza nikasema the best label katika kupima uvumilivu wa msanii. Hivyo tunaona kabisa ni serious kuwa Founder TZ mpaka sasa hivi hajatoa nyimbo yoyote ile. Tangu nyimbo ya mwisho ya Msukule ambayo ameshirikishwa na Y Prince mpaka leo hii hajatoa nyimbo yoyote ile, lakini tumemwona akiwa studio, tumemwona akiwa na Esto Keys, tumemwona akiwa na maproducer wakihakikisha kuwa wana produce nyimbo mbalimbali na nyimbo hizo zimewekwa pembeni kwa ajili ya kutolewa upya. Sasa watu watatamani kuona EP ya Founder TZ, watatamani kuona mwisho wa Founder TZ, lakini sisi kama ZTV Online tutahakikisha tunakuletea habari zote zinazoendelea kumhusu Founder TZ. Cha kufanya ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili masaa 24, yale yote yaliyojiri na yale yote yanayoendelea sasa ya kiburudani zaidi tunakuwa tukikusogezea kwa ukaribu. Hii ni ZTV.